Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba Tanasha Donna Oketch ni moja kati ya watu ama moja kati ya wadada ambao inasemekana kwamba ameweza kuchukia sana ujio wa Zari the Boss Lady kwa sababu ni kama vile anamzibia riziki, lakini pia na mipango yake yote ambayo yeye angeweza kuwa nayo kati yake yeye na Diamond Platnumz. So kitu hicho hapo kusema za ukweli kimekuwa kama vile hakipo sawa kwa upande wa Tanasha Donna Oketch, na Tanasha Donna Oketch akionekana kabisa hayupo sawa kutokana na situation hii hapa ambayo iliweza kutokea jana, ambapo Zari the Boss Lady aliweza kuja TZ ama aliweza kuja Bongo na kuingia Dar es Salaam. So kitu hichi hapa bwana kimeweza kuleta maswali mengi sana, na watu wengi wakiwa wanaongea mambo tofauti tofauti, wengine wakisema Diamond mshamba tu kama alivyokuwa shamba wengine, kwa sababu mtu kama Zari the Boss Lady ni mtu ambaye tayari walisha terminate kitambo, lakini anashangaa kuona bado wakiwa anamfuatilia tena ili aweze kurudi katika mikono yake, hali ya kuwa ameachia kisu kama Tanasha Donna Oketch, kisu ambacho kusema za ukweli kila mmoja anajua kabisa ni mtoto ni mkali, na watu wengi wakisema kwamba kusema za ukweli watu wameweza kumuona Zari the Boss Lady live na wameona hana chochote ambacho anacho wala hana kitu ambacho eti utasema kwamba kimemzidi sana Tanasha Donna Oketch, bali tu ule boss lady wake ndo ambao unamfanya kuonekana labda yeye ni mtu katika wasichana. So bwana Tanasha Donna Oketch ni kama vile hajapenda kabisa kitu kile pale ambacho kimeweza kutokea kwa upande wa Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz, kwa sababu tunajua siku zote Zari ni mtu ambaye kusema za ukweli anamkomesheni fulani hivi na anaweza akaamua kitu akafanya kitu fulani hivi ambacho kikaonekana hakipo sawa, lakini pia kikaonekana pia. So bwana, kitu iko hapo kusema za ukweli kimekuwa kikileta sintofahamu nyingi sana kwa upande wa Tanasha Donna Oketch, lakini pia kwa upande wa Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz, kwa sababu watu wamekuwa wakiongea vitu tofauti sana kwamba Zari the Boss Lady hamfiki Tanasha Donna Oketch hata kidogo, vikaenda vikarudi. Basi mambo yamekuwa ni mengi sana, lakini hii yote ni baada ya Zari the Boss Lady ya jana kutua Tanzania. Basi mambo yamekuwa mengi sana na kila mmoja amekuwa akiongea yake ambayo yeye amekuwa akithink ama amekuwa akifikiria. So Tanasha Donna Oketch bwana, watu wengi wamekuwa wakihisi kabisa kwamba atakuwa amechukia kutokana na swala hili hapa la Zari the Boss Lady kuja katika kipande hiki hapa cha Tanzania, lakini bwana, kwa jinsi watu wanavyomjua Tanasha Donna Oketch, sidhani kama ina ukweli wowote ama ina chochote ambacho kusema za ukweli mtu unaweza kusema eti kwamba it is true kwamba eti Tanasha Donna Oketch atakuwa amechukia, lakini lazima tu utambue kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao lazima uelewe kwamba ni watu ambao wanajielewa sana na wana harakati zao. Kwa hiyo asingeweza kuleta mdomo au angeweza kumind kwa small things, kwa sababu kila mmoja anajua the way Tanasha Donna Oketch yupo, na hilo hapo lipo wazi kwa kila mtu ambaye amekuwa akimfuatilia Tanasha Donna Oketch kwa muda mrefu sana, amekuwa vile vile mida yote. So bwana, ukubwa wa Zari the Boss Lady ama umri ambavyo umemtupa Zari the Boss Lady imekuwa kama vile ni weakness kubwa sana kwake, na watu wengi wamekuwa wakimwataki sana kutokana na ule ukubwa wake, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikimfanya Tanasha Donna Oketch awe na fans wengi sana na watu wengi wawe wanampenda sana Tanasha Donna Oketch kuliko Zari the Boss Lady, kwa sababu ni kama vile ni mtu ambaye anaweza kumudu ile mikiki mikiki ya Diamond Platnumz, kwa sababu ni bado ana damu changa, ana damu mbichi kabisa. So ndio maana watu wengi wamekuwa wakimwangalia sana Tanasha Donna Oketch awe katika mikono ya Diamond Platnumz, lakini sio Zari the Boss Lady. So kitu hicho hapo bana kimekuwa kikimkosesha sana raha Zari the Boss Lady, na ndio maana tumeona watu wengi wamekuwa wakimsema sana na wakimwataki sana kwa sababu hiyo hapo. So Zari kutotaka kumwongelea Tanasha Donna Oketch kusema za ukweli ni ishara kubwa na ni ishara ni nzuri ambayo inamaanisha kabisa Zari the Boss Lady ni mtu ambaye yuko matured enough na anaelewa kitu ambacho amekuwa kikifanya, kwa sababu watu wengi waliamini kabisa labda atabwatuka, atabwata kutokana na situation ambayo inaendelea kati yake hapo na Tanasha Donna Oketch, kwa sababu kila mmoja amekuwa akiamini kwamba Tanasha Donna Oketch angeweza kuolewa na Diamond Platnumz, lakini kwa sasa hivi watu wengi wamekuwa wakithink kwamba kitu hicho hapo kitaweza kutokea tena, kwa sababu Zari the Boss Lady ndio kama vile kashaingia katika maisha mengine tena ya Diamond Platnumz. So kitu hicho hapo kimekuwa ni kikubwa sana, lakini kitu hicho hapo kimekuwa kikileta picha tofauti tofauti kwa upande wa Zari the Boss Lady, lakini pia kwa upande wa Diamond Platnumz, lakini pia Tanasha Donna Oketch. So bwana, siri kubwa ambayo inaweza kuonekana katika suala la Zari the Boss Lady kutua kwa Diamond Platnumz ni kuonekana tu kwamba kila mmoja amekuwa amemisi mwenzake, kuonana, kufanya nini, lakini at the end of the day kikubwa ambacho tunaweza kusema kwamba ni siri kubwa sana, inawezekana maybe ni watoto ambao wameweza kuunganisha tena kwa mara ya pili kati ya Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz, kwa sababu siku zote bana, mtu akishakuwa na watoto basi tena kila kitu kinakuwa kwa upande wake, kwa sababu kama mtu asingekuwa na mtoto maybe wasingeweza kuonana, lakini siku zote tunajua kabisa Diamond Platnumz ni mtu ambaye ameweza kuzaa na watoto wawili na Zari the Boss Lady. Kwa hiyo kila kitu kisingeweza kupeperuka tu from nowhere, bali kila mmoja alikuwa anategemea kama hili ambalo liliweza kutegemea kwa Zari the Boss Lady kuweza kutua katika kipande hiki hapa cha Tanzania, Bongo, Dar es Salaam. Mtazamaji wangu, nina imani kabisa umeweza kupata ile update ambayo wewe ulikuwa ukitamani na ukitaka kuipata. So ni kusihi tu kwamba unaweza kudrop comment yako hapo chini na kusema kitu gani ambacho utakuwa una think au unawaza nini au una kitu gani ambacho unahisi kabisa kitaweza kujenga. Ongea kwa lugha fulani hivi ya staha yenye kueleweka, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.